Yeah, tufanye jambo moja, unajua nini? Sasa leo tunapenda tuwapeleke kwenye rap sisi ndio. Yeah, maisha yangu ya kigumu kitafsiri hawezi meza na jeuri na kiburi sijawahi kuteleza. Namshukuru Mungu maombi yangu atekeleza, sina toto ila bado kichwa mimi naumiza. Hip hop laini lani ngumu tu kumeza, watesti na wote ni kama wataweza. Huu ndo wakati wangu yametimia maandiko, nazidi wapa viboko kila moja moko moko. Sicheki na nyani angalau watake boko, changu mimi changu hakiwezi kawa chao. Rastaman hatunaga shari nao, peace and love show love habara nao, walosema sintaweza wamebaki naibu zao, yeah.
Sawa sana, sawa sana.
Walosema sintaweza wamebaki naibu.
Sawa sana. Hello, what's up everybody? Jina langu ni King Mohamed. Karibu sana kwenye In The Box Get 2Know. Kama mjunga mara kwanza, usahau kusubscribe, like na comment, utakuwa umetisha bana. Niko maeneo ya Shamo, nikutana na mwanaharakati anayefanya sanaa za muziki. Bana bro, habari yako?
Salama mkukwema.
Kwa unaitwa nani?
Anaitwa Kirikou Designer One Town, natokea Masai Production pale. Yeah.
Kwa nini Kirikou Designer?
Ndio jina ambalo nilikuwa nalo, unajua kila kitu kinakuwa na mwanzo wake. Sema kwa mfano mimi kipindi nakuwa nilikuwa napenda kujiita Kirikou, sawa. Lakini jina langu ambalo nilianza nalo kwenye sanaa nilikuwa naitwa Sido Boy Mtumbadi. Na baada ya kuona mbona kama vile watu wangu wote wanaita Kirikou Kirikou Kirikou, alafu comment mingi sana zikawa zinabene sana kwenye Kirikou, umeelewa? Kwa hiyo ikabidi sana ile jina ikabidi lipande nalo, na management yangu ikasema sasa kama vipi tupande tu na hilo jina. Ndio nikaamua tu kufanya hilo jina liwe kama jina langu.
Muziki umeanza na muda gani mpaka sasa hivi?
Muziki nimeanza sasa hivi na kama mwaka wa 3 kama sikosei, wa 3 ya.
Na unaimba nyimbo za aina gani?
Kiukweli mimi ni msanii alafu ni mwanamuziki, nafanya muziki aina yoyote ile ambayo itakuja mbele yangu. Tena itakuja gospel, itakuja hip hop, itakuja reggae, itakuja dancehall na vitu vingine kama hivyo, vote mimi na perform navyo yani.
Hebu muaminishe mtazamaji wangu wa Get 2Know anayekuona kwa mara ya kwanza kama Kirikou ni mnyama, hebu fanya jambo hapa.
Yeah, tufanye jambo moja, unajua nini? Sasa leo tunapenda tuwapeleke kwenye rap sisi ndio. Yeah, maisha yangu ya kigumu kitafsiri hawezi meza na jeuri na kiburi sijawahi kuteleza. Namshukuru Mungu maombi yangu atekeleza, sina toto ila bado kichwa mimi naumiza. Hip hop laini lani ngumu tu kumeza, watesti na wote ni kama wataweza. Huu ndo wakati wangu yametimia maandiko, nazidi wapa viboko kila moja moko moko. Sicheki na nyani angalau watake boko, changu mimi changu hakiwezi kawa chao. Rastaman hatunaga shari nao, peace and love show love habara nao, walosema sintaweza wamebaki naibu zao, yeah.
Sawa sana, sawa sana.
Walosema sintaweza wamebaki naibu zao.
Sawa sana.
Kirikou Designer mtu.
Uona. Uona bana, ni Kirikou Designer, Kirikou Designer uko umesema upo kwenye management ya Masai
Yeah, Kirikou Designer One Town. Masai Production, Masai Production, yeah.
Production. Unapata nafasi ya kukaa kwenye record label kubwa kama hiyo?
Nafasi kama nilipata kutokana na Masai Production wakati naanza nilikuwa kama vile member family pale. Yeah, nilikuwa kama vile member family, alafu mwisho wa siku kadri ninavyoendelea kwenda wakaniambia mbona kama vile chaluna kitu. Umeona eh? Ya, nilikuwa kwanza nikamwambia bwana mimi sitaki kuimba, nitakuwa naandika tu ngoma. Na hapo wasanii na nazo ngoma ambazo nishaziandika ngoma kali sana. Ila ilipofika mahali nikaona sasa kwani nitakuwa naandikia tu paka lini? Nikaja nikachia ngoma moja na brother Masembe ambaye ni mtangazaji wa Mega FM, ya inaitwa Vibe. Ngoma imetisha kinoma sana. Alafu nikaja nikapandisha tena ngoma nyingine inaitwa Mazarau pia nayo ilitisha kinoma. Nikaona sasa bora tu ni pande zangu. Gang kanisajili, kanisaini. Kwa hiyo sasa hivi niko Masai Gang. Hata kama nisingekuwa Masai Gang bado ningekuwa member family wa Masai Gang. Ya kwa ningekuwa sijakwepa kitu pale.
Vipi kwa wewe, una mpango wote wa kuachia album au EP?
Kiukweli sasa hivi naye pia yani visuni yani nadondoka na vitu vya moto sana. Yaani nawaambia tu mashabiki wakae macho sana. Maana nimewapangia vitu vingi sana. Ya, management imepanga vitu vingi ila tu ni muda. Tunasubiria mwezi wa 12 funga mwaka yenyewe tuna surprise yao kubwa. Hapo isitoshe kwanza yenyewe wiki ijayo na itakuwa kwenye ni wiki ijayo hivi tarehe 28 mwezi huu wa 8 hivi kama sikosei. Tuna bonge la vibe sana pale Mwanza Stadium. Ya, tunadondosha vibe letu tukiwa na Mega FM. Yani vibe pia kubwa sana.
Cha kumwambia meneja yako kwa muda huu anachokutazama ambacho huwezi kumwambia ukiwa naye face to face, cha kumwambia sasa kati kwenye hii interview, unamwambia kitu gani meneja yako?
Meneja mimi nachotaka kumwambia namshukuru sana, alafu pia endelee kuwa na moyo kama huo huo. Unajua ni wachache sana kuangalia wasanii wenye vipaji, si ndio? Harusi wengi tuna vipaji ila ni wachache sana kumkuta mwenye kipaji ukaamua kumsupport, na management wako wengi, si ndio? Na wasanii pia wakali tuko wengi. Unataka ujiulize kwa sababu gani nimechukuliwa mimi, si ndio? Pia namshukuru sana. Yaani kitu ambacho nataka kumwambia aendelee kuwa na moyo kama huo, aendelee kusupport wasanii wengine ambao tunaendelea kuja nao, underground aendelee kuwaangalia sana. Yeah.
Kwa kumalizia, nataka uchafue nifungie kipindi hapa mwanangu. Bana, huyu ni Kirikou, Kirikou Designer. Jina langu ni King Mohamed, lakini in the box get 2know, subscribe, like na comment, utakuwa umetisha. Masai Designer, bwana mwanangu, nafunga kipindi changu cha Get 2Know.
Una comment? Yeah. Waambie hivi, Masai Gang Production, wawio, boom boom, Kirikou Designer, we madam.
Social media anakupataje?
Yote media wananipata kama mkiingia Masai Gang, maana bado tunatumia logo ya crew ya gang, ya niko label ya gang. Ile kitangu nitafuta mimi mwenyewe, kwa mfano kuna ngoma nilizozipandisha mwanzo ni Sedo Boy Mtumbadi. Katika Sedo Boy Classic unanipata pale vile, angalia ngoma zangu.
Bana, umetisha sana.
Pia hata namba za simu hizo tunaweza tukawaachia ambao watataka
Waachie namba za simu hapo mashabiki nini?
Ya, kwa namba za simu bana ni zile zile za kwetu ambazo tujabadilishaga na zao tunatambua na vitu vingine kama hivyo, ila ni 0786348515. Narudia tena ni 0786348515. Kirikou Design Mtumbari One Town, Masai Gang Production. Boom boom.
Mada Demo, I'm out. Ciao.